Rais ni fire, si fire? Mungetaka rais atujengee hiyo barabara? Wakishikana na huyu Shadrack Mwiti, wakishikana na spika wetu Kathuri Murungi, watujengee hiyo barabara, ndio tuseme Rais Ruto ni two term. Wale ambao tuko kwa serikali hatusemi tu two term kwa mdomo. Naona watu wengine hapo wanatupatia malecture, watu wengine wanatupatia pang'ang'a, watu wengine wanatupatia kasheshe, ati tuwachane na serikali. Na hao ni watu siku ile walikuwa na mamlaka kama mimi saa hii, hawakuwa na time ya kukuja hapa Nkubu, hawakujenga hata class moja, hawakusaidia huyu Shadrack Mwiti kupata hata classroom moja, hawakusaidia Senator Kathuri kupata hata barabara moja, hawakukuja hapa hata kutembea, hata mazishi na harusi hawakukuja. Saa ile wametoka kwa kiti, ndio wanakuja na kiherehere, ndio wanakuja na kimbelembele, ndio anakuja na mdomo kubwa ati kutueleza andu aitu. Andu aitu ni wakati uko kwa kiti, sio wakati umetoka. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Si mimi niko hapa leo? Si mimi ni deputy president? Si saa ile wakati wa uchaguzi, si mutauliza kile mimi nimeleta hapa Nkubu nikiwa naibu wa rais? Si mmeniambia nijenge hii stadium? Si Mwiti amesema nijenge hii stadium? Ama namna gani jameni? Ama namna gani jameni? Mwiti amesema hii barabara tumepush, mimi, Mwiti na Kathuri tumepush hii barabara tukisaidiwa hata na huyu MCA wetu Makasi. Hii barabara ya kutoka hapa kwenda Kithirune tulikuwa tuna push pamoja, mimi nikiwa waziri wa Interior, Kathuri akiwa deputy speaker, Mwiti akiwa MP wa Imenti South na Makasi akiwa MCA. Together we pushed to make sure there is money for that road. Na tukaenda kwa rais, rais ametupatia pesa, barabara imefanyika. Mimi nikarudi pale wakati polytechnics inakuwa elevated, nikatetea hapa Meru. Najua bado tuko na Meru National Polytechnic, lakini mimi nikasema nikiwa pale ya kwamba Meru ni kaunti kubwa, hata wakipata mbili ama tatu National Polytechnic katika Meru County, hata zikiwa nne, iko makosa gani? Iko makosa? Si nimewatetea pale kwa baraza la mawaziri? Si sasa tuko na Mitungu National Polytechnic? Nimewatetea vile vile tukiwa nao viongozi wenu. Ile daraja ya Nithi ambayo ilikuwa imepoteza maisha ya watu wetu wengi na ilianza kuua watu zamani, ile siku ilijengwa 1985 ndio tulianza kuona ajali pale. Wakati wa Moi, Moi akakaa zaidi ya miaka 17 after the Nithi Bridge was built, akatoka, hatukumlaumu na hakutujengea daraja mpya. Mzee Kibaki akakuja 10 years, tukamlilia hii daraja inaua watu. Rais Kibaki pesa haikutosha, hakutujengea, akatoka, na hakuna mtu aliambia Mwai Kibaki one term. Akakuja Uhuru Kenyatta, mimi nilikuwa Senate Majority Leader pale na nikakuwa Deputy Speaker baadaye. Miaka 10 sisi tumekuwa katika serikali ya Uhuru Kenyatta, tukasukuma hii Nithi Bridge miaka 10, pesa haikutosha. Uhuru Kenyatta akaenda retire, hakutujengea, na hakuna mtu aliambia Uhuru Kenyatta one term. Ati William Ruto mwaka 2 mwaka 3 watu wanaanza kusema one term, lakini watashindwa kwa sababu ile mambo ilikuwa imepotea, ile pesa ilikuwa imepotea, kwa sababu tunahitaji zaidi ya bilioni 7 karibu bilioni 8 ya kujenga daraja mpya. Ile pesa haikupatikana miaka 10 ya mzee Kibaki, miaka 10 ya rais wetu mstaafu Uhuru Kenyatta. William Ruto ameipata. Mwezi wa Disemba tunakuja kuanzisha ujenzi wa Nithi Bridge hapa, na hiyo ndio inafanya tuseme Rais Ruto ni two term. Na rais amesema hiyo contract ipelekwe mbio by 2027 when we go to election, hiyo daraja hiyo imemalizika. Na wale watu wamepoteza maisha hapo wengi ni watu ya Meru County wakiwa safarini. Si ni kweli? Si kweli?
Kwa hivyo ni daraja ya watu wetu wa sehemu hii kwa jumla. Hii hospitali yetu ya Meru level 5, rais amesema before the next election tuwe tumekamilisha ile ujenzi tunajenga pale, akuje afungue ikiwe level 6 kama Kenyatta National Hospital. Hakuna tena kwenda kutafuta matibabu Kenyatta Hospital ama Kenyatta University Referral Hospital. Referral yetu itakuwa hapa Meru, hapa kilomita 14 kutoka hapa Nkubu. Na ndio tunasema Rais Ruto ni fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Rais Ruto ni two term si two term? Wacha nione wale wanasema two term, two term, two term, two term, two term, two term. Kwa hivyo mimi, ile mambo Shadrack amesema, ile mambo Kathuri amesema, mimi nimekubali hiyo mzigo nitabeba. Hiyo ndio faida ya kiongozi. Ile itawezekana, I'll try my best, I'll do as much as possible. Kwa sababu mambo ya uongozi ni mambo ya muda. Na viongozi wengi hawatambui uongozi ni kitu ya muda, itaisha. Tuuga na Kimeru, kirauni kirijawa kiriku? Kirauni kirijawa kiriku? Kia wa nthi, kia wa nthi ni ibati. Ama namna gani? Kia wa nthi ni mbi? Yeah. Sasa mtu kukuja kutupatia lecture saa hii wakati hauko kwa kiti. Siku ile ulikuwa na kiti, ulikuwa na maringo mingi. Haukuwa na saa kuja kutuangalia huku. Haujatusaidia tupate barabara hata moja. Haujatusaidia tupate stima. Haujatusaidia tupate maji. Ati sasa saa ile umefukuzwa kwa kiti na ulifukuzwa na Kenya mzima. Wabunge wote wa Kenya wakasema uende. Sasa saa hiyo ndio umetambua sasa wewe ni Mmeru. Ah, bana, bana, bana. Bana, bana, bana. Waende wasiende? Waende wasiende? Na mimi nawaonya, niliona siku ingine wamekuja hapa Nkubu kutusi sisi. Let them not try that. Sisi ni watu waungwana, sisi ni watu wa amani, lakini usilete madharau. Ama namna gani? Ukitaka kuja, fanya mkutano wako, uza sera yako. Ukimaliza kuuza sera, urudi nyumbani. Mambo ya matusi, kaa kando. Sisi sio watu hivi hivi. Sisi tumekuwa vitu mingi, usione vile tuko. Si mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa? Si nilishughulikia ile kazi nilipewa siku ile ya kupigana na Al-Shabaab na kupigana na majangili? Nilifanya, sikufanya? Si pale kwa passport nilinyorosha siku ile nilikuwa? So nimefanya kazi mingi. Watu wengine wako na kiherehere hapa, hakuna kazi ingine wameshafanya. Wameangukia tu, wamepata kiti, alafu wanakuja hapa kutudharau. Sisi sio watu wa kudharauliwa. Hatusemi wasikuje, wakuje, waongee, wauze sera, wakimaliza warudi. Lakini wakati wanarudi, wajue Nkubu, Meru na hii dunia yote ni two term. Si ni two term? Ni two term. Nikisema harambee, mnasema two term harambee. Hawajasikia harambee. Harambee. Kwa hivyo mimi sitaki kuwachosha sana. Hiyo mambo ya maji ya sewerage, nimeongea na waziri huyu, Engineer Eric Mugaa, ndio waziri wetu wa maji. Tumesikizana na Shadrack na waziri, na Eric ni mtoto wetu hapa nyumbani, na Senator Kathuri. Niko na vile tutapata pesa ya maji ya Nkubu. Niko na namna. Nyinyi mkuje tupangane, niwapeleke kwa mdosi. Namna hii, namna hii, namna hii. Yes, hiyo ndio faida ya kiongozi, ama namna gani? Sio mambo mingi ya bure. Kama hakuna maji, unatafuta maji. Barabara ambayo haijajengwa, unajenga. Na hata hiyo mambo ya mabasi, rais alisema tutafuatilia, tulete. I want you to know ya kwamba mimi nitafanya safari mingi hapa tukiwa na hawa ndugu zangu, mpaka tusikizane, tunyoroshe maneno kabisa. Mimi siwezi kuwa deputy president ati na hapa Meru rais hana support. It is not possible. It is not possible. If I am the deputy president, lazima rais